Njema ya jinsi gani MEWATA sasa imeamua kujielekeza kwenye mashirikiano ya kisekta, na sekta ziko nyingi, mojawapo ni hii ninayoiongoza. Ni kwa niaba yenu namshukuru Mungu, namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kunipa nafasi ya kwenda kuhudumu kwenye hii sekta ambayo mkiielewa vizuri huko OPD kwenu kama madaktari mtapata nafuu kubwa sana. Maana mambo mengi yanayotokea kwenye jamii ndiyo saa nyingine yanachangia kuwa na mzigo mkubwa kwenye sekta zingine, ikiwepo elimu, ikiwepo afya, ambapo madaktari mnahudumu. Wako watu ambao wasingeweza kukanyaga kwenye OPD zetu iwapo mambo ya maendeleo na ustawi wa jamii huku yangekaa vizuri. Hivyo ni fursa hii ya mimi kama daktari mwenzenu, mwana MEWATA mwenzenu, kwenda kuyaona ya huko, sasa niyalete huku ili tushirikiane kuweza kuyadhibiti na jamii yetu iweze kwenda mbele. Mnapojielekeza kwenye ushirikiano wa kisekta kupitia wizara hii ya jamii, maana pia mnajielekeza kuchochea usawa wa kijinsia pamoja na usawa kwa makundi yote maalum kwenye jamii, yaweze kupata msingi mzuri wa maendeleo na ustawi, yaweze kufikia ile afya tunayoitaka kama wataalamu wa afya. Mikutano ya namna hii maana yake sasa ni jukwaa muhimu la kubadilishana uzoefu wa kiutendaji, kujifunza kutoka kwa kila mmoja wetu na kuandaa mikakati bora ya mashirikiano. Tutaona kule mwisho. Mikutano hii hutuwezesha kujenga madaraja ya mawasiliano, maelewano na mahusiano yenye tija na manufaa ya maendeleo na ustawi wa jamii. Nyinyi hapa wana MEWATA sasa mnakuja kujenga daraja imara kati ya wizara inayoiongoza na nyinyi, na mwishowe na wizara mama ya afya, na mwishowe tunaona tunaibukia kwenye elimu, tunaenda kuangalia masuala ya afya yako vipi, mwishowe tunakwenda kuibukia kwenye kilimo, tunakwenda kuangalia kule masuala ya afya yakoje, tunaposema wanawake wako kule wanalima. Yaani wizara hii inayoiongoza mimi ni daraja la kudaivu, unaingia kwenye sekta yoyote unayoitaka. Kwa hiyo kupitia hapa sisi tunakuwa kiungo na nyinyi cha kuhakikisha tunatambaa kwenye sekta zote na ajenda yetu hii ya afya kwa jamii na makundi maalum.
Naitwa Dr. Zaituni Bokhari, ni rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania. Leo hii tuko katika mkutano wetu mkuu wa chama ambao unafanyika kila mwaka, Annual General Meeting, na kauli mbiu yetu ni Pioneering of Women Health, tukishirikiana na partners wetu katika kuhakikisha afya ya mwanamke through partners. Na mgeni rasmi tumemwalika Mheshimiwa Dr. Gwajima kwa sababu kwa vile tunaongea afya ya mwanamke na yeye ndio waziri mwenye dhamana ya afya ya wanawake, watoto na makundi maalum, tukaona yeye ni mtu sahihi kabisa aje atupe mada ambayo inahusiana na health issues za mwanamke na changamoto ambazo wanazipata kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ameshare na sisi kwa kweli hiyo mada, na tunashukuru sana Mheshimiwa Gwajima, ametukaribisha wanamewata, amefungua mlango kwetu sisi wanamewata ili tuweze kwenda ofisini kwake na kuweza kushirikiana naye katika kufanya kuongelea afya ya mwanamke bila aibu, kwa uwazi kabisa, kwa sababu imeonekana kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapata wanawake ambazo hazizungumzwi hadharani kutokana na imani potofu. Kwa hiyo ametufungua kwa kweli, ametufungua macho na ametufungulia huo mlango. Sisi wanamewata kwa kweli tunamshukuru sana na hatutoilazia damu. Tutakwenda ofisini kwake mara moja ili tukakae chini na kuweza kujua jinsi gani tutaweza kwenda kutangaza hii elimu na kuzungumza kwa uwazi kuhusiana na afya ya mwanamke, na hususan kwenda katika area ambazo ni za vijijini au area ambazo kwa wale ambao watashindwa kabisa kuja katika maeneo ya mjini. Kwa hiyo ametuasa tuangalie sana walengwa ni kina nani ili tuweze kufikisha ujumbe sehemu sahihi.
Naitwa Mary Mwanyika Sando, ni daktari na mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii. Vile vile ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la Africa Academy for Public Health.
Kwa MEWATA ni makamu wa rais wa MEWATA. Napenda kwa nafasi hii ya kipekee kuwashukuru sana viongozi wetu ambao pia ni madaktari, kama vile ambavyo leo tumekuwa na ushirikishwaji wa hali ya juu sana wa kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya afya ya jamii, Dr. Dorothy Gwajima, mheshimiwa mbunge. Tumefurahia sana kuwepo naye, mbali na yeye kuwa daktari, lakini amelibeba hili swala, na sisi kama wanawake tunaotamani kuona afya ya jamii na masuala ya ukatili katika jamii yanatokomea, tuna imani kubwa sana na uongozi wake. Lakini vile vile akiwa anayafanya hayo chini ya uongozi mahiri wa rais wetu wa Tanzania mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama MEWATA tupo tayari. Waziri Gwajima ametukaribisha wizarani kwake. Kama mnakumbuka huko nyuma MEWATA tulikuwa tunaitwa wapiga debe. Hivyo tunatamani kurudi kupiga hilo debe. Wote tunafahamu, tunaona ukatili wa kijinsia unavyoendelea. Tunaamini tukiweza kwa utaalamu wetu kama wataalamu wa sayansi, tutaweza kwa kushirikiana na wizara inayotengeneza miongozo, tutaweza kusaidia kupiga hatua ambayo wizara pamoja na wadau mbalimbali wanajaribu kufanya ili kutengeneza jamii iliyo na ustawi mwema. Kwa kifupi, kama MEWATA tumekuwa hapa siku ya leo katika mkutano wetu wa 21 wa chama. Ni mkutano mkuu wa wanachama wa MEWATA. Hapa tupo na waliopo Dar es Salaam, lakini vile vile na wenzetu wengi waliotoka Tanzania nzima. Tupo na viongozi wetu na waanzilishi wa MEWATA. Tunajadili mwendelezo na ukuaji wa chama chetu, kuhakikisha kwamba MEWATA inaweza kweli ikatoa mchango kama chama cha kitaaluma na kama wanajamii wa Tanzania, kutoa mchango katika malengo yetu makuu ya kuboresha afya ya mama na mtoto, vile vile jamii nzima. Tunaamini mama akiwa na afya njema, afya ya kiakili, afya ya mwili, jamii nzima inafaidika. Na naamini wote ni mashahidi. Kwa kifupi, kama vile ambavyo nilikuwa ni mwenyekiti wa maandalizi ya mkutano huu, napenda kutoa shukrani. Shukrani kubwa sana kwa wadau wetu mbalimbali. Tulikuwa na wadau karibu 22 waliotushika mkono ili kuweza kufanya mkutano wa leo. Lakini leo ni mwendelezo wa event tuliokuwa nayo jana, ambayo nayo ni memorable event. MEWATA jana tulikuwa kule Mbweni, tulibahatika kuwa na viongozi wetu wanawake mahiri Tanzania wawili, akiwemo mlezi wetu wa chama Mama Salma Kikwete, mheshimiwa mbunge, lakini vile vile na waziri wetu wa sasa wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tuliweza kufanya matembezi ya hisani MEWATA pamoja na marafiki zetu na majirani kule Mbweni. Miaka takriban 18 iliyopita, Mama Salma Kikwete akiwa kama mlezi wetu alitutafutia wafadhili ili MEWATA tuje tuweze kujenga Well Women Center. Tunatamani itakuwa ni kituo ambacho ni comprehensive kutoa huduma za afya kwa wanawake, kwa watoto na jamii nzima. Hivyo basi tunaamini ni wakati wa Mungu sahihi sasa kwamba tukaanza na tukawakaribisha washirika wengi, tukaweza kuanzisha kibubu chetu cha kuweza kujenga our Dream Foundation ya Well Women Center in Mbweni. Hivyo Mheshimiwa Waziri Ummy amekubali kutushika mkono na tunaamini hata mama yetu kiongozi mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atalisikia hilo na siku moja atafika pale. Tunawakaribisha Watanzania wote kushiriki nasi. MEWATA tunasema hakuna kama mama. Asanteni sana.